Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Nzuri.
Nzuri mheshimiwa, mimi naitwa Leila kutokea CFM Dodoma.
Sasa
Kutokea redio ya CFM Dodoma. Kuna taarifa tumezisikia kwamba msanii wa muziki RAYVANY pamoja na mwanamitindo HAMISA wameshikiliwa kituoni sasa hivi hapo Oysterbay. Ndio nilikuwa nataka kupata uhakika kwako mkuu, ndio maana nikaamua kukupigia simu.
Inawezekana amekamatwa,
Kuna bado hujapata taarifa kamili.
pata taarifa kamili hii, lakini alikuwa anatafuta magari
Alikuwa anatafutwa nani, RAYVANY ama HAMISA?
wote.
Wote. Na taarifa zilizosambaa sasa hivi jioni ni kwamba wote wako kituoni, wamewekwa ndani kufuatia tatizo lililotokea hivi karibuni kwenye mitandao.
Yeah.
Wanaweza kupata dhamana wakaachiwa ama mpaka kesi itakapofika mahakamani.
Tegemea na kama offense ni bailable utadhaminiwa, ndani ya offense itakuwa bailable.
Kwa hiyo dhamana yao ipo wazi.
Itegemea sana kazi za kiupelelezi kama zitakuwa zimekamilishwa mpaka sasa hivi au kufikia hatua stage gani ambayo kama atakuwa nje inaweza asiingilie upelelezi, lakini kama kutakuwa hakuna chochote then I think anaweza kaa bei.
Kwa faida ya wasikilizaji wa kituo cha redio hapa Dodoma, wanataka kupata kufahamu kidogo ni kwamba RAYVANY pamoja na HAMISA wako kituoni sasa hivi ndani, na kwa sababu sasa hivi ni mida ya usiku kidogo, kuna uwezekano wa kutoka ama kulala ndani ya kituo.
Itategemea na mazingira, kwa sababu sipo kituoni.
Lakini kuna taarifa,
Itategemea taratibu za kiupelelezi kama za awali zimekamilika, wanaweza ama hatuwezi kutegemea na mazingira ya hali ya upelelezi ilipo.
lakini watu wako wa karibu ama unaofanya nao kazi, wasaidizi wako wamekupa taarifa yoyote kwamba wapo hapo kituoni wanashikiliwa?
Na inawezekana bado kama amekamata muda sio mrefu,
Taarifa tulizipata wamekamatwa saa 12 baada ya kutoka polisi Kawe, wakatakiwa kuelekea Oysterbay moja kwa moja.
basi inawezekana.
Basi niseme asante mkuu na asante kwa ushirikiano. Nzuri mheshimiwa, mimi naitwa Leila kutokea CFM Dodoma.
Sasa
Kutokea redio ya CFM Dodoma. Kuna taarifa tumezisikia kwamba msanii wa muziki RAYVANY pamoja na mwanamitindo HAMISA wameshikiliwa kituoni sasa hivi hapo Oysterbay. Ndio nilikuwa nataka kupata uhakika kwako mkuu, ndio maana nikaamua kukupigia simu.
Inawezekana amekamatwa,
Kuna bado hujapata taarifa kamili.
sijapata taarifa kamili hii, lakini alikuwa anatafuta magari
Alikuwa anatafutwa nani, RAYVANY ama HAMISA?
wote.
Wote. Na taarifa zilizosambaa sasa hivi jioni ni kwamba wote wako kituoni, wamewekwa ndani kufuatia tatizo lililotokea hivi karibuni kwenye mitandao.
Yeah.
Wanaweza kupata dhamana wakaachiwa ama mpaka kesi itakapofika mahakamani.
Tegemea na kama offense ni bailable utadhaminiwa, ndani ya offense itakuwa bailable.
Kwa hiyo dhamana yao ipo wazi.
Itegemea sana kazi za kiupelelezi kama zitakuwa zimekamilishwa mpaka sasa hivi au kufikia hatua stage gani ambayo kama atakuwa nje inaweza asiingilie upelelezi, lakini kama kutakuwa hakuna chochote then I think anaweza kaa bei.
Kwa faida ya wasikilizaji wa kituo cha redio hapa Dodoma, wanataka kupata kufahamu kidogo ni kwamba RAYVANY pamoja na HAMISA wako kituoni sasa hivi ndani, na Kwa sababu sasa hivi ni mida ya usiku kidogo, kuna uwezekano wa kutoka ama kulala ndani ya kituo?
Itategemea na mazingira, kwa sababu sipo kituoni.
Lakini kuna taarifa,
Itategemea taratibu za kiupelelezi kama za awali zimekamilika, wanaweza ama tuweze kutegemea na mazingira ya hali ya upelelezi ilipo.
lakini watu wako wa karibu ama unaofanya nao kazi, wasaidizi wako wamekupa taarifa yoyote kwamba wapo hapo kituoni wanashikiliwa?
Na inawezekana bado kama amekamata muda sio mrefu,
Taarifa tulizipata wamekamatwa saa 12 baada ya kutoka polisi Kawe, wakatakiwa kuelekea Oysterbay moja kwa moja.
basi inawezekana.
Basi niseme asante mkuu na asante kwa ushirikiano.
Asante.
Hey, what's up, everybody? Happy Valentine for the lovers. This is Konde Boy. I just want to wish everybody happy Valentine. Keep your love. All you have to do is to keep your love, and show that you love him or her. Spend love worldwide. Onyesha mapenzi, like, because in this world we cannot live forever. So ukimpata mtu ambaye unampenda, muonyeshe kwamba unampenda. Understand? Celebrate life. Enjoy your life, because life is not be the same. There's so many soldiers who are lost. Watu wengi tulikuwa tunawapenda, but tuna we are not with them. So you have to thank God for your opportunity, to see another day. You have to thank God for all blessings. Kama unawaza kikubwa, kama unaota kikubwa, basi just believe that one day you're gonna make it. So celebrate love. This is Love Week, Love Month, you know. Valentine to everybody. And tonight I want to surprise my baby Valentine. You guys stay with me. Shh. Stop, stay with me. You just stay with me. I want to show you something. I want to show you something. Stay with me. Stay with me. Stay with me. Stay with me. What you see? Kidogo kidogo mpaka nyumbani sasa. Don't you see my baby out there? Don't you see? So I want to take her to my room. I'm going to take her to my room. She looks so gorgeous, by the way. Happy Valentine. She know.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.